Bwana, kwanza kuhusu uchawi, hapa ndo nyumbani. Mimi sitishiki kuhusu uchawi, umeelewa? Uchawi mimi sitishiki nao na siogopi uchawi. Na swala la uchawi hapa kwangu linakoma, linadunda kabisa. Nikiamua na kupoteza hata kama mchawi.
Kinyonga. Wewe sisi wakubwa wazima hapa sawa. Hapo masaa kuna ambia yake wewe mwili wako si nini? Hivi mwili wako wewe na kibuyu unaendana kweli? Tukikuweka pamoja tumeweke kibuyu hapa, wewe hapa, tuangalie shape ya kibuyu na tuangalie shape yako wewe. Zinaendana?
Oya. Afu mwanangu unapokopo na mimi achana kumfagilia kibuyu. Nishakuelekeza kwamba mimi hapa ni namba. Sikiliza sasa nikwambie. Kibuyu wako unamwaminia wewe kwangu fati. Na kibuyu wako kwangu aniambii chochote. Na sikiliza nikwambie, sasa wewe unataka kujua. Nini unataka kujua au sio mwanangu? Mimi nataka nikugee uache mateso unayoyapata.
Mzee. Hayo ndio vizito. Nini?
Sasa sikiliza mwanangu, tuondoke. Wewe unataka kinga?
Twende mwanangu.
Twende ukachukue jini mdogo wangu.
Poa.
Hapa duniani tamaa, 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 kioo cha shetani.
Mambo Mzima?
Poa. Mzima.
Unajua kama sio mara ya kwanza kukuona. Nasi ni kama mara tatu hivi. Ila tena leo nimekutana na wewe. Utakuwa ni mgeni hapa kijijini?
Mimi ni mgeni hapa kijijini.
Unaonekana hata hivyo. Unajua mimi kwa sababu nimekwambia hivyo. Unajua nimeshatembea sana hapa kijijini, si yani sio kukutana na mwanamke mzuri kama wewe. Yaani wewe mwanamke upo tofauti kabisa. Ndio maana nikaona kwa nini leo kwanza nisikusimamishe kidogo hata tukaongea mawili matatu. Kwani unatokea wapi bwana?
Mimi natokea kijiji jirani hapa hapa.
Unajua mimi nia kubwa kabisa. Kuna kitu ambacho mimi nataka nikwambie.
Nakusikiliza.
Mimi bwana kusema kweli mimi nimetokea kukupenda.
Umetokea kunipenda, umetokea kunitamani. Ni vitu viwili tofauti najua.
Sasa mimi nikutamani wewe.
Mama lelelele. Oh mwanangu usilile mama lolelele. Oh mwanangu usilile. Oh mwanangu usilile na ulelelele. Oh. Taiye mwanangu. Ai. Mwana Kilemba umekuja? Oh, nimekuja na ulembo. Wow, umekuja mama. Ah, nimekuja na ulembo. Umekuja dada we. Karibu karibu. Mbona unakuja huku unanyata? Kuna tatizo gani lililokupata mpaka unakuja unanyata?
Naomba nisamee mganga. Haikuwa dhamira yangu mimi kufanya vile. Alikuja rafiki yangu, aliniomba nimpe. Sikujua kama ni kibuyu.
Na akili mbovu kama vile sijui kitu gani niseme. Yaani mimi nakupa dawa, alafu nilishakwambia kabisa dawa hiyo usije ukaivua katika maisha yako. Wewe kwa nini ulisubutu kuivua? Hata kama huyo alikuwa shoga yako, alibadilika badilika, wewe uruhusiwi. Nachokupa mimi usikivue na wala usikiondoe. Kwa nini umekiondoa?
Naomba nisamehe kiongozi, nimekosea.
Haya, sawa, nitakusaidia, ila usije ukarudia tena maneno haya, sawa?
Sawa mganga, nitafanya hivyo.
Haya wakubwa, huyu binti amerudi tena, amekutana na wajanja huko, wamechukua ile dawa yenyewe. Kwa hiyo tunamsaidiaje?
Kuna wanawake wa kuwatamani lakini sio wewe. Wewe mwanamke kwanza upo tofauti na wanawake wengine hapa kijijini. Yaani hapa kijijini kwetu naweza kusema wewe ni mwanamke wa kwanza. Lakini nikisema kama duniani nikwambia mwanamke wa kwanza nitakuwa nakudanganya. Nitakuwa nakupa maujiko. Unajua, lakini wewe mwanamke mzuri sana. Sisi kukutamani, mimi nakupenda.
Basi sawa, ila tu naomba usije ukanidanganya.
Yaani unajua nimeongea mengi lakini bado sijajua hata jina lako na mimi bado hujanifahamu. Unaitwa nani kwa?
Naitwa Subira.
Ai bwana, jina zuri. Mimi naitwa Lakaboy.
Oh, Lakaboy.
Yeah.
Basi sawa.
Yaani unavyoniona kama hivi mimi ndo handsome boy wa kijiji hapa ni HB Bisho.
Sawa, nimekuelewa.
Umekubali? Eh bwana, weka hapa basi kama umekubali mama. Eh bwana eh. So poa. Unanioa? Si tuko nakaa nyumbani? Nikusindikize kwa hiyo.
Twende tu.
Ah, unajua mimi sometimes napenda kama mimi kujishtua. Nikisema naweza nikwambie na nini subiri. Yaani hapa kijijini mimi. Mimi ndo Bisho, si unajua tena yani hata kama akipita mimi mademo kwanza mimi yani na akaushiaga na wavimbia.
Sawa. Nitakusaidia binti. Ila naomba usije ukarudia tena mwenendo huo.
Sawa, nitakushukuru sana.
Umenielewa?
Sawa.
Na dawa hii naikupa sasa hivi, naomba usije ukafanya ujinga. Umenielewa?
Nitajitahidi sana, sitafanya kama
Wewe jitahidi hivyo hivyo. Umeiona hii dawa? Shika. Umekiona hicho kilichokuwepo ndani yake?
Ndio.
Naomba usije ukafungua hata siku moja. Endapo utakapoifungua hiyo, hautaona macho yako miaka nenda na mpaka unakufa. Hiyo ndiyo komesho la wachawi. Umenielewa?
Sawa.
Endapo atakaposhoboka hata yeye kufumbua tu hiyo, kufungua tu, hapo hapo macho yatakuwa hayaoni.
Au tuje nimpe afungue hapo.
Sasa wewe shoboka, alafu uone dundo litakalokukuta.
Sawa.
Na hiyo dawa endapo jioni ya leo utakapokoga, ukishamaliza kukoga, hiyo naomba uifunge kamba, uifunge kiunoni kwako. Umenielewa?
Sawa.
Na usisubutu hata siku moja kusema tena ukatamba kama ulivyokuwa umetamba mwanzo. Mimi nayaona yote ulikuwa unajitambia tu huko. Eti nimepata dawa, umeiona hapa, nimeenda kwa mganga kijiji cha pili. Kumbe mwenzako alikuwa anakutega tu akili yako akuone ipoje. Sawa? Naomba uende. Nenda bana wewe.
Mke wangu, una habari kwanza kilichotokea hapa kijijini?
Taarifa ninayo na ndio inanifanya mimi niwe na mawazo mpaka saa hizi.
Basi mke wangu, Kibuyu si lolote si chochote, yani hana lolote. Leo tumemkodi mtu, yule mtu kaenda kampiga. Unajua kampiga? Yani amempiga mabapa ya panga, amemkata kata mitama, Kibuyu kanyoa kama pilitoni. Si unamuona Kibuyu mtata mtata vile? Basi leo amekuwa mpole. Huwezi amini mke wangu.
Mume wangu, usione kondoka inama, jua anatunga sheria.
Mke wangu, siku ya leo nitalala vizuri, tena nitakula vizuri.
Mume wangu, hupaswi kufurahia ushindi uliopewa bure. Unatakiwa uumize kichwa, kwa nini umepewa ushindi wa bure?
Ah, mke wangu, achana naye. Ulikuwa unaenda wapi kwanza mke wangu?
Hapa nilikuwa nimekuja kukutafuta, kwenda kule kwa rafiki yako. Nikakuangalia, maana toka asubuhi mpaka sasa hivi nimeshindwa kula. Kwanza turudi nyumbani tuende tukale.
Basi sawa mke wangu, twende nyumbani tutaongea.
Hey, mambo?
Poa, mzima.
Ame mzima, sijui wewe.
Mimi niko poa.
Unaitwa nani mwenzangu?
Mimi naitwa Anifa.
Oh, Anifa. Ah, jina zuri sana.
Asante.
Yaani katika kijiji hiki sijawahi kusikia jina zuri kama lako Anifa.
Asante.
Okay, mimi naitwa Mega. Natokea zangu Gongo la Mboto.
Kumbe wewe ni mgeni kwenye kijiji.
Mimi mgeni. Mimi mgeni, unaona hata sura yangu kidogo ina mafuta mafuta nini kidogo. Haya mafuta ya mjini haya.
Kweli, maana hapa kijijini sijawahi kumuona mtu kama wewe.
Oh, kweli Anifa? Basi kama mimi nilivyokuambia kwamba mimi naitwa Mega, lakini vile vile katika ujaji wangu katika hiki kijiji kuna kitu muhimu sana nimekiona. Kitu kizuri sana nimekiona. Na nikasema nitakipataje hiki kitu?
Kitu chenyewe ni wewe hapo.
Sharu Mwaga. Naona upo.
Nipo mheshimiwa.
Ulijikuta mjanja kuniletea wale wauni ili waje kunipiga mimi, si ndio?
Hapana mheshimiwa, mimi siwezi kufanya vitu kama hivyo. Ndio maana siku ile nikakwambia mimi sihusiki mheshimiwa.
Si kama nilikuwa nashindwa kufanya kitu chochote.
Mimi tena?
Yaani wewe Hanifa. Labda tu nikwambie kitu kimoja. Unajua Mungu anajua sana kuumba. Kakuumba kwanza yeye mweupe. Unajua wanawake wa mjini kwetu kule Gongo la Mboto wale weupe, lakini weupe wao wale wanatumia cream, wanatumia Carolite. Sasa wale hawafai, lakini wanawake wa kijijini hawatumii cream, hawatumii mkorogo. Mimi najua weupe wako wewe ni weupe wa miogo, kisamvu, mabamia, makaroti. Hanifa. Kwa mimi kukuona nimekupenda sana Hanifa.
Kwa hiyo wewe ulipokuja hapa kijijini umefikia wapi?
Mimi nimefikia kwa sister yangu moja anaitwa Esther. Lakini vile vile nina mpango wa kuondoka katika hiki kijiji, niende zangu mjini Gongo la Mboto. Kwa hiyo sasa ninachohitaji mimi hapa hiki kijiji niondoke na mke. Mimi sitaki kuondoka na hawala, nataka niondoke na mke katika kijiji hiki. Ndio maana nikakuona wewe Hanifa mtoto mweupe.
Sawa, mimi nimekubali.
Kweli umekubali? Mungu. Yaani Mungu toka nizaliwe ndio kwanza leo nimetongoza nimekubaliwa Hanifa. Mimi nakupenda sana Hanifa. Na nahitaji nikuoe. Sawa Hanifa?
Sawa.
Okay basi njoo Hanifa.
Nilikuacha ili utambe hapa kijijini. Sasa hivi siku yako inakaribia.
Mheshimiwa, hapana, usinifanye hivyo mheshimiwa. Narudia tena, mimi sihusiki katika lile jambo mheshimiwa.
Nitakumaliza.
Muomba Mungu achoki, asa ukimwomba ukipata kile ambacho unachostahili. Ni mbaya sana ukionekana umevuka umekiuka madiri. Njamba njamba imenifanya niufate ukafiri. Njia nimepita inanifanya najuta kwenye hili. Maulana nipe sapoti utupe ukafiri. Inauma sana, nilitembea na shetani kwa tamaa na maagano tuloahidiana mimi naye ili anipe utajiri. Yeah, I swear. Yeah. Yeah. Hapa duniani tamaa, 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 kioo cha shetani. Hapa duniani tamaa, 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 kioo cha shetani. Tamaa, tamaa, kioo cha shetani. Tamaa, tamaa, hapa duniani tamaa, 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 kioo cha shetani.